Unajua klabu kubwa ili ujiweke kwenye namba nzuri lazima uchukue vikombe. Yaani sifa ya Real Madrid ni vikombe duniani. Sijui unanielewa? Sifa ya klabu kubwa lazima uwe na makombe. Na hichi ndo tunachopigania hata sisi tuweze kukusanya vikombe. Lakini Yanga ndo kwenye msimu huu wanaanza kuchukua kombe la kwanza Toyota. Si ndivyo? Kwa hiyo ni baraka na ni njia, na ukiangalia Dar es Salaam Young Africans performance, wachezaji wana furaha ukiwaona. Yaani wana enjoy kwa sababu unajua mkishaishi zaidi ya misimu miwili mitatu mkiwa sehemu moja mnahisi kama mpo kama ndugu. Kwa hiyo ukiwaangalia wachezaji wa Yanga wana furaha na kile ambacho wamekwenda kukifanya. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwenda kwenye mwaliko alafu uende ukachukue kikombe. Kwa hiyo yote kwa yote nawapa pongezi wapinzani wangu kufanya vizuri, kwa sababu tusiseme kwamba wameenda kwenye bonanza labda kama mashabiki wengine ambao huwa wanaongea hizo lugha. Hapana, huu ni mpira, na ili wewe uonekane ni bora lazima umheshimu mwenzako. Huwezi kumdharau mwenzio afu wewe ukataka heshima kwako. Hata siku moja mpira haupo hivyo. Mheshimu kwanza mtu, alafu ndo wewe unatakiwa ujiheshimu. Huwezi ukasema mimi najiheshimu wakati mtu mwingine wewe umheshimu. Mheshimu mpinzani wako kwanza. Ukishamjua yeye kwamba yule ni mpinzani wangu, lazima nimheshimu katika nyanja moja mbili tatu. Then na heshima itarudi kwako. Na yeye pia anakuambia kabisa, mimi wewe unaniheshimu lakini pia mimi nakuheshimu. Huo ndo mpira ulivyo. Principles za mpira. Angalia makocha wote duniani. Lazima kwanza aende kumheshimu. Yaani mtu ambaye wa mpira lazima aende kumheshimu mpinzani wake. Ukimheshimu mpinzani wako ni lazima na wewe pia atakupa heshima. Mimi nawapongeza Dar es Salaam Africans kwenda kuchukua lile kombe la Toyota. Hawajaenda kulichukua kwa kubahatisha. Tumeona jasho na damu wametoa, mwisho wa siku wamekuwa mabingwa wa Toyota Cup.
Mashabiki wengine wanasema kwamba Yanga wao ni kama wamebahatisha tu lile kombe kupata ushindi. Timu nyingi zilikuwa zipo katika umakini sana wa kuto kuumia, yani kwa maana hiyo pengine wao wamebahatisha kupata ile kombe. Je, kwa mtazamo wako unaona ni kweli Yanga wamebahatisha kuchukua ile kombe au ni uwezo wao ndio umewafanya wachukue ile kombe?
Ndio maana anazungumza siku zote, kuna mashabiki ambao huwa wanaongelea yaani mshabiki wa Simba au Yanga, ukimuuliza habari za Yanga, hata Yanga yake ina weakness, atabeba zile weakness zake kuziona kwake ni maua. Ndivyo? Sasa ukiniuliza mimi swala la mpira, mimi nitakujibu mpira. Ukiniuliza habari za comedy, mimi nitakujibu comedy. Lakini ukihitaji nikupe vitu vya fact, mimi nitakwambia fact. Kwa sababu Yanga hawajakwenda kushinda kwa bahati. Wameanza kucheza mechi na nani wale Wajerumani,
Augsburg.
Augsburg. Augsburg tumeona performance ya Yanga, na ukikompea ligi ya wenzetu Wajerumani wale ni Alice na Bingu. Hata kama mchezaji angekuwa yeye anakaa kwenye mbao ndefu, leo hii akicheza na Dar es Salaam Young Africans, utofauti unaonekana. Ligi yao ni bora duniani, ni ya tatu. Ya kwetu sisi duniani sijui ni ngapi. Si ndivyo? Kwa hiyo ukiangalia Yanga walichokifanya, kila mtu alikiona. Wachezaji wamejitoa kwenye kutafuta ubora wao ambao wao walikuwa nao msimu uliokwisha. Kwa hiyo wao walikuwa wanaitafuta consistency ya kikosi chake kiendelee na ule ule ubora ambao walikuwepo nao. Na ndio kitu tulichokiona, maboresho ambayo wamefanya. Duke Abuya tumemwona ni mchezaji mzuri ambaye hata leo hii Mudathiri haya akimiss Yanga, unaona kabisa kwamba watu hawawezi kumiss Mudathiri, si ndivyo? Tumemuona dogo yule Andambwile Azizi kapiga mpira mwingi sana namba 6 kama Dar es Salaam Young Africans misimu miwili alikuwepo Yanga, kumbe ana mechi mbili tatu tu. Kwa hiyo ni jinsi gani ambayo unaona Yanga wamecheza katika umoja ule ule wa timu unaohitajika. Leo hii ukisema kwamba timu ya Yanga wamebahatisha kufanya kile, labda wewe hujui au hujaangalia mpira. Kimpira kama kweli wewe ni mpenzi wa mpira, sio mpenzi wa timu, mpenzi, mfuatiliaji mpira ambaye unaujua mpira, huwezi kuwabeza Yanga, lazima uwape maua yao na pia uwaheshimu. Na Yanga hii ya sasa hivi ni utofauti ni kwenye mbinu. Kwa sababu Nabi ni huwa ni mbunifu sana wa mbinu. Yaani unapomkaba sehemu moja huwa anabadilisha mbinu. Na Gamondi huwa yeye anacheza sana direct football. Yaani anaanza na transition chini na kwenda kumaliza juu. Na Yanga hii ya sasa hivi ya Gamondi Yanga wakiwa hawana mpira ni hatari kuliko wakiwa na mpira. Kwa hiyo ni tofauti, naweza nikasema kwa sababu ni walimu wawili. Yanga hii imebadilika. Nabi, yani Yanga ya Nabi na Yanga hii ya Gamondi. Mimi nahisi Yanga ya Gamondi ni hatari kuliko ya Nabi. Kwa sababu angalia jinsi gani Yanga wanapokuwa hawana mpira ndio wanapokuwa hatari. Ina maana wanakufanya wewe mwenye mpira yani usiwe comfortable. Wanaziba mianya. Yaani dakika moja Yanga tayari wameshachukua mpira kutoka kwa mpinzani. Kwa hiyo Yanga wamekuwa wazuri sana. Unapowashambulia na hapo hapo ndo sehemu ambayo Yanga wanaenda kukufunga goli. Kwa hiyo mimi naamini Yanga kwenye nishati, yani Yanga energy wachezaji, kwenye kocha wa fitness, mimi katika sehemu hiyo huwa nampa kongole sana kocha wa viungo wa Yanga, kwa sababu amejua kuwatengeneza wachezaji wa Yanga. Wana spidi, wana nguvu, na kwa dakika zote 90 wanacheza kama vile ndo wanaanza dakika ya kwanza. Kwa hiyo ni pongezi kuangalia kwamba technical bench la Yanga lipo vizuri kwa sana kuangalia wachezaji na kuwajali, kwa sababu unaiangalia Yanga kama kauli mwenyewe Nabi alivyosema kwamba nashukuru kukutana na Yanga mapema, kwamba wameenda kunionyesha madhaifu yangu, na yeye mwenyewe aliulizwa maswali na akajibu, kwa sababu aliulizwa maswali kwamba hivi bahari nani kaiweka chumvi. Nafikiri mwenyewe Nabi alipata majibu ya kumjibu Gamondi.
Walichokifanya Yanga pale Afrika Kusini kuwafunga Kaizer Chiefs nyumbani kwake kabisa katika lizi yake, hii labda inaweza ikawa wanajitengenezea bado ule ubabe kwamba waogopeke zaidi na timu zingine ambazo watakwenda kukutana nazo katika klabu bingwa nini, klabu bingwa ya.
Yani sasa hivi katika bara la Afrika Yanga anaanza kuingia, anajitengenezea ufalme wake. Sasa hivi katika bara la Afrika kila mtu anahitaji, mwenye msuli mdogo hatamani kukutana na Yanga, mwenye msuli mkubwa anasema mimi ile naitaka timu. Kwa hiyo tayari Yanga imeshajiweka tayari, kwa sababu ukiangalia wale Kaizer Chiefs kilichowakuta hata ndugu zao Mamelodi, juzi kati tumeshuhudia Mamelodi akifungwa goli pale ambalo kwa refari alilikataa, mwisho wa siku goli ile lilikubaliwa. Kwa hiyo tuliona Yanga walicheza kwa jitihada kubwa, mwisho wa siku Mamelodi ulimi uliwatoka. Kwa hiyo tumeiona Yanga sasa hivi kwenye performance, sio kitu ambacho kimewakuta wale Kaizer Chiefs mtu akashangaa. Leo kuna baadhi ya watu wanasema Kaizer Chiefs ile ni mbovu. Hapana, ile sio Kaizer Chiefs mbovu. Tunasema ile ni Kaizer Chiefs. Yaani general, wewe sema ile ni Kaizer Chiefs. Haijulikani kwa sababu eti kwamba sijui ile sijui wameshika nafasi ya 10. Hapana, ukisema hivyo kwanza unawakosea Yanga heshima. Lazima, ndio maana nikasema kwanza lazima umpe heshima mtu ambaye unamuona kabisa anafanya vizuri, na wewe uanze kumpa heshima, kwa sababu sisi bingwa wetu wa Tanzania ni Dar es Salaam Young Africans. Kwani Simba alikuwa hayupo Tanzania wakati wanashiriki? Alikuwepo. Kwa hiyo lazima tukubali kabisa Yanga kwa msimu huu wa 23-24 amefanya vizuri, na Yanga ana kikosi bora zaidi, na ndio maana kila kitu kinaonekana, kwa sababu mpira wa miguu hauchezwi chumbani, unachezwa hadharani, kila mtu anashuhudia, mwenye kuona anaona kwamba Yanga inacheza mpira wa namna gani, si ndivyo? Performance ya hali ya juu, Yanga wanajituma, na hicho kitu ndo kinasababisha hadi mashabiki wa Yanga sasa hivi wanatoka kifua mbele na kujiamini. Kila mtu anaitaka tarehe 8, lakini mimi kama mtu ambaye nafahamu mpira huwa naamini mpira wa miguu huwa una matokeo ya kikatili sana, lakini pia vile vile lazima ujue kwamba performance ya nani ni nani na nani ni nani, si ndivyo? Kwa yote kwa yote mimi naamini tarehe 8 tutakwenda kuenjoy mpira mzuri sana.
Kabla hatujamaliza, naomba uwaweke sawa mashabiki kwanza waelewe yule mchezaji Clatous Chota Chama kwa sasa hivi namna anavyocheza katika klabu ya Yanga, kuna kitu ambacho kimebadilika ukilinganisha na vile ambavyo alivyokuwa akijituma pale Simba, akihangaika yeye mwenyewe, akimpaka anatoka uwanjani akiwa na hasira. Kwa sasa hivi unaona akienjoy zaidi ya pale, au sasa hivi bado ndo anabanwa zaidi?
Unajua Chama ni mchezaji ambaye huwa hapendi bato, yani ile migongano Chama huwa hapendi. Chama anapenda apate space, ndio utaona uzuri wa Chama. Na ili umuone Chama akiwa comfortable, timu hiyo ina mpira, ndio utajua kwamba Chama na awe anaishi kwenye zone ya 14 ndani ya box. Kwa hiyo mimi naamini mashabiki wa Yanga na wanachama na wapenzi waendelee kumpa muda Chama. Lile ni jukumu la Gamondi kuingiza Chama kwenye mfumo, kwa sababu hawezi kuingia kwa haraka haraka, ataingia kwenye mfumo Taratibu. Na hilo nakumbuka wakati Gamondi anaondoka kwenda Afrika Kusini, aliwaambia mashabiki wa Yanga, hawa wachezaji ambao wamekuja kwenye dirisha hili kubwa wasitegemee wakaingia kwa haraka. Kulingana wengine wanacheza slow, mfano kama Chama. Chama kwenye hatuwezi kumuona kwenye kila mechi. Kuna mechi ambazo Chama tutamuona na kuna mechi nyingine Chama hawezi kucheza, kwa sababu mechi ambayo inahitaji speed, energy kubwa, mechi ambayo ina mgongano, Chama hawezi kumuona. Si ndivyo? Kuna mtu pale lazima uende naye. Kuna watu pale lazima ucheze, uingie nao, wakina Max Nzengeli, Khalid Aucho, mtu kama anaitwa Duke Abuya, wale ni watu ambao wanaweza kukupa matokeo. Kwanza wanaenda kuibalance timu. Si ndivyo? Kwa hiyo wasitegemee endapo watu wakienda wakicheza, Chama anaweza kaingia kwa dakika 70, tayari watu wamechoka, Chama anaenda kufanya yake. Kwa hiyo mimi naamini Chama ni mchezaji player mkubwa, anaweza kwenda kukupa matokeo kwenye mechi aina yoyote. Kwa hiyo waendelee kumwacha Nabi aendelee kuishi na Chama, amuingize kwenye mfumo gani aje kukaa aweze kuwapa kuwaofa mashabiki wa Yanga pamoja na klabu yao.
Yanga wa sasa hivi wana vigogo wawili waongeaji. Hii kwako wewe umeipokeaje?
Mimi naamini wale wote wanaenda kuipambania Yanga, logo ya Yanga, na hakuna mtu asiyomfahamu Haji Manara, hakuna mtu ambaye hamfahamu Ally Kamwe. Kwa wote wanaenda kuipambania klabu yao, wana haki ya kufanya hivyo kwa sababu wale wameingia mikataba na wanalipwa kupitia idara ile. Kwa yote kwa yote mimi naamini wanaenda kwa maslahi ya klabu yao kuipambania ili iweze kufanya vizuri.
Haya, waambie mashabiki kwamba kwanza wanatamani waone wakupata hata kupitia Instagram, kupitia na wapi wanakupata pataje. Wengine pengine wanatamani waongee na wewe moja kwa moja, wafanye nini waweze kukupata?
Mimi majina yangu ni Sam Simba. Unanipata Facebook natumia Sam Simba. Instagram natumia Sam Simba. Kwa hiyo hali kadhalika hata kama pia wakihitaji namba zangu, namba yangu ya simu ni 0694 28 53 30. Ukihitaji tupige mastori, kuna story ambazo labda unaona zina ukakasi kwako, nipigie simu 24. Mimi nipo free tu, tutajaribu kupiga mastori kuelekezana. Sisi ni Watanzania, si ndivyo? Okay, tunapendana kwenye story kama hizi. Mimi ni shabiki wa Simba. Ukipata nafasi ya kuja Simba Day tarehe 3, basi utakutana na mimi, ni mmoja katika watu ambao nitaingiza, tutaenda kuwa full house ndani ya Benjamin Mkapa.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana brother.